Maeneo ya Katani, Mavoko, kaunti ya Machakos. Mbunge Patrick Makau katika ufadhili wa elimu kupitia kwa pesa za hazina ya maendeleo ya CDF amewataka viongozi wa kaunti hiyo kumakinika na kuwa waadilifu katika kuwatumikia wenyeji.
Kulipa pesa 189 million, koti imesema walipe, na kama walipi uingizwe ndani. Narudishia huyo county commander wa Machakos. Ukimuona deputy governor wa Machakos, hiyo court order you must implement it, na huyu jamaa ashikwe apelekwe korokoroni, ndio ajue hiyo sio pesa yake, ni ya watu wa Machakos.
Makau akaomba ikiwezekana naibu wa gavana, spika wa kaunti na gavana mwenyewe kutoa hesabu ya jinsi wametumia pesa za umma kwa miaka iliyopita, kwani anawatuhumu wamebadhili fedha.
Hapo pesa inapitishwa na yeye mwenyewe badala ya kupeana ikafanya ile miradi inatakiwa kufanya. Unashirikiana na spika, unashirikiana na gavana na mnakula hiyo pesa. Sasa hii unakuja kuambia watu wa Machakos wakupatie kiti ya gavana.
Aidha, amemtaka kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka kuwa ndiye tu kinara wa jamii ya Mkamba na anayefaa kuheshimiwa.
Sisi tunajua mkuu na mkubwa wa region hii ya Lower Eastern ni Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, na yeye mwenyewe ameitana on Saturday tukae chini kama jamii ya Mkamba tuongee maneno ya mbele. Sasa hawa Jua Kalulu wanaitana hapa Machakos ati watu wakutane leo ndio wajaribu water down ile mkutano ya Saturday. Mimi nataka niambie hao magavana watatu, wawili mnaenda nyumbani, na mimi nimwambie Mheshimiwa Ngilu, wewe unaomba kiti hii mwaka, usishikane na wale majamaa wawili ambao wanaenda nyumbani, hawana mwelekeo, kazi yao ni kuzungusha akili za watu wakijifanya wanaweza kuwa president.
Na hajasita kutangaza kuwa atawania kiti cha ugavana katika kaunti hiyo na kuwa atawafaa wenyeji kwa mengi.
Nitembee Yatta, Masinga, kila mahali, mutaweka kura zetu zikuwe intact, mutaweka kura zetu block. Haya, ni kwa nini nataka kuwa governor? Shika kidole. Mimi Makau kama MP wa Machakos, wa Mavoko, napewa only 100 million. 100 million hiyo ukitoa 35% ya bursary, 5% administration, 5% emergency, that is already 45%. Weka 2% ya sports, weka 3% ya environment, that is 50%. It means 50 million ndio tunajenga mapolisi.
Quinton Musyoka, Undugu TV.